Ataweza kutenda yaliyo makubwa kwa ajili yetu. Amen. Isongesha huko. Twist. Ni siku iliyo njema, siku ambayo Kristo Yesu ametufanikisha kuona mwisho wa mwezi wa 11. Amen. Na sio kawaida wala si kwa nguvu zetu kufika mwisho wa mwezi wa 11. Unayesikia habari hii ukiwa nyumbani, unayesikiza habari hii pengine unasafiri, naamini kwamba Mungu anaenda kukubariki kwa neno ambalo ameweza kunipa jioni hii. Na Bwana wa mbinguni atakubariki sana. Nina neno kwa ufupi, na neno ambalo niko nalo, ujumbe mkuu unaosema kuelewa majaribu na mtihani unaopitia. Amen.
Amen.
Maana kwako kuhitimu kufika level nyingine unahitaji kujaribiwa.
Amen.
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 Kuelewa mtihani na majaribu unayoyapitia. Wakristo wengi hawaelewi wakati wako katika mtihani. Wengi husema Mungu ametutesa, Mungu anatujaribu, lakini ni vyema upate kuelewa, for you to qualify to another level you need a test.
Amen.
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 Kwako kuhitimu kusonga sehemu nyingine lazima kuwe na jaribu.
Amen.
Na jaribu lako utahitaji ulishinde, ndiposa uwe umefanikiwa kusonga hiyo level.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Bwana tutasoma waraka wa Yakobo 1 mstari wa 12. Biblia inasema, heri mtu aistahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa atapokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno liko wazi sana kwetu ambao tunaelewa mambo ya kiroho. Inasemekana unapopitia changamoto usiseme Mungu amefanya hivi, maana Mungu hataweza kukujaribu kulingana na maovu yako. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni mtakatifu, kwa vile kile atakacholeta mbele yako ni wewe unakishinda ili upewe taji yake.
Amen.
Taji ni uzima wa milele.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na neno linasema mtu asiseme Mungu amenijaribu. Mtu asiseme nimegonjeka, Mungu ananijaribu. Amen.
Amen.
Mtu asiseme nimekosa pesa maana Mungu ananijaribu.
La asha. Nataka nikuambie unayenitazama, unayesikia habari hii, kwamba majaribu yanapokuja ni kiwango cha kukuonyesha unasonga level nyingine. Amen. Majaribu ya msichana yako tofauti na majaribu ya mwanamke aliyeolewa. Majaribu ya ndoa iko tofauti na majaribu ya bachelor. Amen.
Amen.
Majaribu ya kaunti iko tofauti na jaribu la nchi nzima.
Amen.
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 Kwa hivyo inamaanisha nini, mtumishi wa Mungu? Inamaanisha hivi, sikia. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Amen.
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 Tamaa yako ndiyo itafanya uwekwe hicho class. Uko primary school, unatamani secondary, utaletewa mtihani wa secondary. Amen.
Amen.
Uko secondary, unatamani university, utaletewa mtihani wa university. Hapo ni kama mnipati vizuri. Una biashara ya kibanda, unataka duka, utaletewa mtihani wa duka. Amen.
Amen.
Kwanza hujawahi fanya biashara ya duka, unatamani kufungua duka. Kwa hivyo mtihani utakaoletewa ni mtihani wa duka. Amen.
Amen.
Kuna mtu ananipata? Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo tunapojaribiwa, tunajaribiwa kulingana na tamaa ambayo iko ndani mwetu. Swali yangu ni hii: wakati mtu hana kitu, hauna pesa kwa account, hauna NHIF, hauna insurance, jaribu la ugonjwa wako ni nini? Homa ya Piriton. Amen. Tuko sawa? Hata ukinywa hii maji chafu haugonjeki. Aliye na pesa ya kulipa level 5 referral, akigonjeka homa tu analazwa ili jaribu lake lilipe hiyo. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watakayeweka hazina kwa sababu ya kitu fulani, jaribu lako litakuja kitu fulani.
Amen.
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 Na anayesema jaribu la ndoa anajaribiwa kulingana na tamaa yake ya mwili. Amen.
Amen.
Jina la Bwana Yesu lipewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo kila mwanadamu anajaribiwa kulingana na kiwango chake. Pasta Emoja, jaribu nililonalo mimi ni la cathedral, ndio mtihani niko nao. Ndio maana kila siku niko kanisani ili nifanikishe, nishinde, niingie kwa hiyo cathedral.
Amen.
Cathedral never close. Cathedral inakuanga on all the time. Maana wako na TV, wako na radio, wako na kila kitu, all the machineries. Amen.
Amen.
So they will be serving God 24/7. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo jaribio langu hapa hivi ni hilo la cathedral. Am I able to hold thousands of people? Amen. Kama nitashikilia watu zaidi ya 100, basi sitaki 100, nataka 1000 kwenda juu. Amen.
Amen.
That is why we are here day by day. Ndio Mungu analete taji kulingana na vile unavyoomba. Ukiona umepata kipawa cha uponyaji, Mungu amekusongesha level moja juu.
Amen.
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 Ukipata kipawa unaweza omba 30 minutes, Mungu amekusongesha juu.
Amen.
Na level ya majaribu itakuja beyond 30, ndio uongeze.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Jaribu la njaa ni kuomba 2 minutes, unafaa unakula. Baba, tubariki chakula hiki kwa jina la Yesu. Amen. Kwanza amen na kujanga mikono ilinawa ikafanywa hivi. Ready to eat. Amen.
Amen.
Sasa wanadamu wengi wanaishi kulingana na makusudi ya moyo wao. Sasa jiangalie wewe, kitu gani inakusumbua? Ingia hapo tu sasa. Amen. Waona ile kitu inakusumbua, take it on another perspective. Sema ninahangaika hii mwaka mzima, nimekuwa sako. Kwa nini? Ninataka ili jaribu nipenye ndani yake. Amen.
Amen.
Ni mtihani. Tuliposoma kuna mtihani wa divisional mock, kuna district mock, and then kuna KCPE na nyinginezo, na KS sijui what and what, na hiyo ya US sijui nini na nini, hizo vile mnajua. Sema amen.
Amen.
Lakini district mock ilikuanga tofauti.